Kuna swala la mmomonyoko wa maadili ambao unaenda kwa kasi sana. Kuna ukatili wa kijinsia, kuna mambo ambayo hayako vizuri na utamaduni wetu, mila zetu na desturi zetu. Ukiangalia kwenye mitandao ya jamii, vitu havipo sawa, watoto wetu wanaharibika. Niwaombe sana viongozi wenzangu, wazazi wenzangu, tuliangalie, tulikemee na tulitafutie ufumbuzi. Maanake kuna watoto tayari wameshaharibika. Sasa unafanyaje? Huwezi kumnyonga.
Ambayo tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja, wazazi pamoja na walimu. Taifa limekuwa likisisitiza, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wa wilaya, pamoja na mkurugenzi wetu, pamoja na wengine wote wamekuwa wakisisitiza juu ya namna nzuri ya kuendana katika mila na desturi za Mtanzania na kuweza kufanya kwamba watoto wetu waweze kuwa na mwenendo na maadili mema. Niwaombe wazazi tuweze kushirikiana.
Pia napenda nitambue mchango wa walimu. Kwa kweli walimu wamekuwa na malezi mazuri na pia kuwafundisha watoto wanafunzi kwa bidii zote, na ndio maana wamefanya vizuri.
Nipo hapa sio kwa sababu ni mwanafunzi bora zaidi, ila kwa sababu nawakilisha wapambanaji wote. Kwanza, jambo lilonisaidia mpaka kufanikiwa ni kuwa na utegemezi mkubwa kwa Mungu, pia kufanya bidii, kwa sababu ukifanya kwa bidii siku zote lazima utapata matunda. Kwa hiyo nawashauri wanafunzi wote, kama ni masomo wameamua kusoma, basi wasome kwa bidii kweli, kwa sababu lazima kutakuwa na matokeo mazuri hapo baadaye.